Usiogope watu wabaya duniani. Watu wabaya na watu wazuri wote waliumbwa na Mungu, na kila mmoja ana nafasi yake na ana sehemu yake kwenye maisha yako. Wako watu ambao wanawaza mabaya juu yetu, lakini hawana cha kutufanya kwa sababu tuliye naye ana nguvu kuliko wao. Wanasubiri tuanguke ili waweze kutimiza unabii wao, lakini cha ajabu wanashangaa kuona Mungu anaendelea kutulinda, kututunza na anaendelea kutuinua kwa namna ambayo wao hawaamini. Wanatamani sana tukosee ili wapate la kusema, lakini Mungu anatulinda, anaongoza hatua zetu katika njia sahihi. Yeye ambaye ni mlinzi wa Israeli hatatuacha tuangamie. Yeye ambaye anatupenda, yeye ambaye anajua hatima yetu, hatatuacha tuaibike mbele ya macho yao. Niko hapa siku ya leo kukuombea tu kwa Bwana ya kwamba Mungu asikuache ukadhalilika mbele ya macho yao. Yeye ambaye alimuokoa Danieli na tundu la simba na akamuokoa na hila za watesi wake, akuokoe na wewe na hila za watesi wako katika jina la Yesu. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Kitabu kile cha Zaburi ile ya 110, 121 mstari wake ule wa 7, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mungu wa baraka akusaidie katika jina la Yesu.